Lakini zinaa ilimsumbua sana. Kwa hiyo unaona namna alivyoua mke wa mtu. Kwa hiyo watu wengi tupo kanisani tumeokoka, hujashughulika na hichi kifungo. Pamoja na kuwa ni mtumishi wa Mungu, una majina mazuri, sijui ni muombaji, sijui ni mzee wa kanisa, lakini wewe kwa wake za watu mle mle. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaelewa lakini tunaelewa au tunalewa? Amina. Kwa hiyo unaona ile dhambi nimekwambia inatembea vizazi, unasogea kizazi cha Daudi, anazaziwa Suleiman. Mungu anamwambia wewe Daudi, hautalijengea madhabahu kwa sababu mikono yako imejaa damu. Lakini huo uzao Mungu akalizia Daudi kumpata Suleiman kwa mke wake halali, lakini yule mtoto ambaye alimzaa alikuwa anaitwa Yedida, alikufa. Kwenye Samueli wa pili nafikiri mlango wa 11 12 ndio unapata historia. Kwa hiyo baada ya Suleiman kumzaa mwenzangu, hey, kile kifungo bado kipo. Hakuna aliyesimama palipobomoka. Anasema nikatafuta mtu atakayesimama palipobomoka, alitengeneze boma, hakupatikana. Na ukisoma kile kitabu cha Isaya 59 mstari wa 16 anasema nikatafuta mtu atakayesimama. Anasema nilistaajabu sana nilipokuta hakuna mwombezi. Huyu Mungu alistaajabu. Kwa hiyo unakuta Suleiman na yeye pamoja na kuwa na yeye ni mtoto wa mfalme huyo, lakini alijikuta zinaa inamtesa. Yeye Mungu alimkirimia hekima, pamoja na kuwa neema alikuwa nayo, lakini zinaa ilimtesa. Anasema alioa wake wa kutosha 700 na masuria, sema na vidumu 300. Cha baba yake kilikuwa kidumu kimoja, cha mtoto wake kikaja ni wangapi? Kwa sababu dhambi na yenyewe inakuwa. Biblia inasema tunakuwa utukufu hata utukufu. Ile dhambi inavyozidi kuwa na yenyewe nguvu zinakuwa. Biblia inasema msidharau vifungo visije vikakazwa. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo visije vikafanya nini? Kwa hiyo unakuta huyu Suleiman na alioa wote, anasema mpaka na binti. Mtoto wako akikuletea mtoto sema ameleta ametoka wapi? Wewe jichunguze. Mtoto wa kuku ni yeye alimtoa wapi kama hakuna network? Si ajabu uliwahi kuzini tu na huko ukajiunganisha nia. Kwa hiyo hata kama tukuona machoni, mbingu zinajua. Ulimwengu wa roho haufichwi, ulimwengu wa roho hauna umbali. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewa? Lakini yule baba pale naona anaelewa vizuri. Wewe rafiki yangu, safari unatoka unachomoka vibaya mno, maana inaelekea hapo, unaelewa, alafu unapata, alafu hapo hapo ana discuss, alafu anapata mstari anaandika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa nilichokisema? Kwa hiyo tuandike cha Zaburi ya 11 mstari wa 3. Hiyo point. Zaburi ya 11 ni ule mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi ya 11, Zaburi ya 11 mstari wa 3, nitausoma kwa msaada wa Bwana. Zaburi ya 11 mstari wa 3 anasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nimekwambia misingi ndio kitu kinachozaa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokiona huku duniani kina msingi wake. Ndio maana hata na sisi Biblia inasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Hichi tunachokifunza tumejengwa juu ya mitume hao waliotutangulia. Kwa hiyo kama misingi ingeharibika, hili neno usingelipata. Msingi usipokaa vizuri, huwezi kufanya chochote. Kitabu cha Zekaria 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Zekaria. Kitabu cha Zekaria, uwe mzee wa kanisa, watoto wao wanatulia. Sio anaenda anarudi, anaenda anarudi, wakae sehemu moja. Watoto ni wazuri, lakini ni utii wa ibada. Mungu ni zaidi yao. Zekaria 3 Zekaria 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 nitausoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume. Anasema ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Anasema ule mstari wa 3, basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo anasema akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Anasema kisha akamwambia yeye, tazama, nimemwondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Endelea ule mstari mwingine. Kisha malaika wa Bwana anasema akamshuhudia Joshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoiamuru nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya wanikaribiao. Anasema kati wasimamao karibu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia nguvu ya hichi kifungo cha asili ya kuzaliwa kwa mtu, anasema hutambulikana kwa mtu kutokana na tabia au mambo ayafanyayo katika maisha yake ya kila siku. Sikiliza, ukisoma kwenye hichi kitabu cha Zekaria, huyu ni Joshua. Wangapi wanamjua Joshua kwenye Biblia? Joshua ni nani? Joshua ni nani? Joshua ni mtumishi wa Mungu, ni nabii. Si ndio yule Mungu alisema apeleke wana wa Israeli kule, akaambiwa shike ile torati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja